Uzuri mpira sio mchezo unaochezwa chumbani, mchezo wa wazi. Hata kama ni mchezaji ambaye umesajiliwa kwa hela nyingi, umesajiliwa kwa mbwembwe nyingi, mwisho wa siku lazima uoneshe kitu uwanjani. Sasa the way ambavyo yeye anavyocheza akipata nafasi na anaicheza kwenye nafasi yake Azizi Andabwile, the way ambavyo ana perform ni ngumu yeye kupata nafasi. Kwa mfano mchezo kama huu dhidi ya Wiliete, mchezaji wa kimataifa, mchezaji mkubwa, umesajiliwa kwa mbwembwe nyingi, kukosa hata kucheza hata dakika moja kwenye mechi kama hii, nafikiri ni jambo ambalo kusema kweli linaleta shida kwa yeye kama mchezaji na hao ambao wamemsajili. Mimi uzuri, unakumbuka ndugu yangu, tangu mwanzo, tangu usajili wake tu mimi nilisema sikuona haja ya Young Africa kumsajili Moussa Balla Conte kwa sababu yani type yake ya uchezaji, wachezaji kama wale pale Yanga wapo, wachezaji kama wale wa Tanzania tu wapo wengi, na nilitolea mfano nikasema hata Simba nao nilikuwa sifikiri kwa nini walikuwa wanamhitaji, kwa sababu wanaye YUSUPH Kagoma ambaye ni mzuri kuliko hata yeye Moussa Balla Conte. Kwa hiyo kwangu mimi ni moja ya sajili ambayo iliimbwa sana, lakini mimi sikuona mantiki yoyote ya Young Africa kumsajili alafu unamuondoa Khalid Aucho umlete, na nilisema labda umumsajili afu Aucho abaki, sio kumuondoa, kwa sababu unakumbuka nilisema akistruggle Balla Conte ndo Aucho atacheza, atamshikia. Sasa hivi ndo yale yale nilosema, Khalid asingeondoka, manake mechi kama kipindi hiki ambacho ana struggle, si alikuwa anacheza Khalid pale anamzibia. Sasa wamemtoa Khalid Aucho, wamemleta mtu hawana uhakika mtu huyu ana struggle mechi hii, hata kukosa hata dakika moja tu ya kucheza, kusema kweli ni aibu kwa mchezaji wa kimataifa, mchezaji mkubwa. Kwa hiyo ni changamoto kwake, aangalie kama asipobadilika, asipopambania nafasi, nafikiri msimu ujao anaweza asipinduke na Young Africa.